Baada ya maadhimisho haya, yani ufunguzi wa maadhimisho haya siku ya leo, tutakuwa na matukio mengi makubwa ambayo yatakuwa yakiendelea. Kwanza, katika viwanja hivi kutakuwa na shughuli mbalimbali katika mabanda haya ambayo yako mbele yako, na wadau wote wanaoshughulika na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi hapa nchini wapo hapa katika viwanja. Kwa hiyo wamekuja kuonyesha shughuli wanazozifanya, lakini pia zaidi ya hayo tutakuwa na huduma ambazo zinatolewa ambazo zitakuwa zikiendelea za kiafya katika magonjwa mbalimbali, na naamini kabisa kwamba itakuwa ni fursa kwa ajili ya wenyeji wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani kupata huduma mbalimbali ikiwepo na kupima ukimwi wenyewe, virusi vya ukimwi, lakini kuna chanjo ya uviko 19, kuna shingo ya kizazi kupimwa kwa kina mama, kuna shughuli za tohara kwa wanaume, kutakuwa na shughuli pia za kupima kisukari, kutakuwa magonjwa mengine ambayo hayaambukizi yatakuwa yakipimwa kama blood pressure, lakini uzito utapimwa, kutakuwa tunapima pia lishe, nutrition na magonjwa mengine kadha wa kadha. Katika mabanda haya kwa nyuma yake tu kuna shughuli za upimaji. Kwa hiyo nina fursa, nasema ni fursa kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kupata huduma hizi bure, kwa sababu serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, basi ameona ni vyema kuleta huduma kama hizi katika mkoa wa Mbeya katika hasa haya maadhimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema haya yatakuwa yakitokea hapa kwa kifupi, niseme tu kwamba baada ya siku ya leo tarehe 26 tutakuwa na kongamano la kisayansi ambalo linawaleta wadau mbalimbali katika kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakoelekea katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na kuweka mikakati. Wanatusaidia kuona kitu gani kimefanya kazi vizuri, kitu gani bado kuna shida, ili kwamba tuendelee kujipanga vizuri.
Na pia nafahamu maambukizi ya ukimwi yana ukaribu sana na wenzetu wanaume ambao hawajatahiri. Kwa hiyo niwaombe sana wanaume, na hapa huduma zinatolewa za watu wote, sio kwamba zinatolewa sasa peupe, hapana. Lakini ukishakuja ukitoa taarifa kwamba unahitaji kufanyiwa tohara, basi utaratibu unawekwa hapa, tena usiwe na wasiwasi. Gari kabisa ipo ya kukupeleka hospitali ama kituo cha afya kilicho karibu ili ukahudumiwe. Kwa hiyo wanaume wanaohitaji tohara wajitokeze, kwa sababu tunafahamu kuna uhusiano wa karibu kati ya maambukizi ya VVU na wanaume ambao hawajafanyiwa tohara. Kwa hiyo wanaume wajitokeze kufanya tohara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kimkoa kiwango cha wanaoishi na VVU ni asilimia 9.3, kiko juu. Kiwango hiki kinafanya mkoa wetu kuwa watatu kitaifa, ikitanguliwa na mkoa wa Njombe na Iringa. Lakini kiwango cha maambukizi mapya ni takriban wastani wa watu 2700 kwa mwaka, nacho ni kiwango cha juu. Pamoja na hayo, serikali ya mkoa imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya vita dhidi ya VVU na ukimwi. Kwa hisani pamoja na juhudi za serikali, kwa mwaka wa fedha uliopita kwa pamoja wamechanga takriban shilingi bilioni 2.7 ili kupambana na VVU. Kuna programu mbalimbali zinazoendeshwa, programu ya upimaji, tohara kwa wanaume, programu za kuzuia maambukizi toka kwa mama kwenda kwa watoto, lakini zipo programu za kuwafikia mabinti walio katika mazingira hatarishi pamoja na mafunzo mbalimbali. Kwa niaba ya mkoa, tumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote kwa namna moja ama nyingine wanaoshiriki kwenye mapambano haya dhidi ya VVU na ukimwi.
Wiki hii ya maadhimisho imejipanga kwa ajili ya Katika mapambano dhidi ya UKIMWI, lakini ni kuonyesha pia changamoto ambazo tunazipitia mpaka hapa tulipofika mwaka 2021 tangu tulipopata janga hili nchini kwetu miaka ya 80. Sasa katika maonyesho haya kipo kijiji cha vijana, kipo kijiji cha wazee hapa na watu wengine wote. Sasa nitoe wito kwa vijana kujitokeza kupata elimu kwenye banda ambalo limeandaliwa na kinaitwa kijiji kwa maana ya utayari wa watoa huduma wako wengi na watawahudumia vijana wote. Nitoe wito kwa vijana kuja kwenye viwanja hivi ili waweze kupata elimu, wapate huduma, wapate mambo yote ambayo walihitaji ili yatolewe ufafanuzi, yatafafanuliwa hapa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.